Karibu sana, karibu sana mtazamaji, tuweze kupeana mawazo kidogo hapa. Hebu fikiria, kuna linyama likubwa sana kumzidi tembo, ni mkubwa kweli, alafu linatisha, wazungu wanaita monster, yaani lijinamizi likubwa kweli, limemfukuza mtoto, limemfukuza, limemfukuza, limemfukuza mtoto, kaishiwa nguvu, kaanguka, hana nguvu. Limekaa juu yake sasa, linamwangalia, linahema, na unajua kabisa yule mtoto lazima ataliwa. Haya, unaangalia sasa, wewe umekuja, unasikia mtoto wako anakimbia, anakimbia, anapiga kelele, mama, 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 mama nisaidie, mama nisaidie, mpaka sauti inakauka, mtoto kaitaa. Wewe uko mbali, unakuja unasikia sauti kwa mbali, na unajua ni mwelekeo unakuja, unakuja, alafu unakuta lile linyama likubwa limekaa juu ya mtoto wako, linamwangalia, linataka kumla. Uwezo wa kulipiga lile linyama huna. Unaona linaanza kumla vidole, mkono unaanza unaliwa, vidole vinaliwa, mkono unaanza unaliwa, unaangalia kwa sababu huna nguvu ya kulipiga lile linyama. Kuna watu wengi wako katika hali kama hiyo, amekutana na tatizo aidha kazini au kwenye mahusiano yake ya kimapenzi au na watoto wake yeye mwenyewe. Kuna tatizo mtu ambalo linamsumbua, au mtu ana tabia ambayo anajua kwamba ni mbaya, lakini anashindwa kuiacha ile tabia, inamharibia maisha yake yeye mwenyewe. Anajua tabia hii ni mbaya, lakini kuiacha anashindwa. Au watu mnamuona huyu mtu kwa mfano labda ni mlevi, ana kazi nzuri, ana elimu nzuri, lakini ni mlevi. Kama mwanasheria mmoja ambaye nafahamu hapa Mwanza, ni mwanasheria mzuri kweli, lakini ni mlevi wa kutupwa, anatia huruma. Sasa huyu mtu sio kwamba hajui kwamba ulevi ni kitu kibaya. Huyu mtu hajui kwamba hali alionayo ni mbaya, anajua, lakini unakuta anaiendeleza yeye mwenyewe. Mnamshauri, mnasema vitu, wa uchungaji watahubiri, mashehe watahubiri, lakini mtu anashindwa kuacha tabia hiyo mbaya, na inamharibia kazi, inamharibia mahusiano yake, inamharibia maisha yake, anashindwa kuondokana nayo. Jinamizi linamla polepole, sauti imeisha ya kupiga kelele, nguvu zimemuishia, anajiona analiwa, wakati yuko macho, yuko hai, analiwa pole pole. Inaweza kuwa ni wewe, inaweza kuwa ni ndugu yako, inaweza kuwa ni rafiki yako, au inaweza kuwa ni mtu ambaye unamfahamu, unamhurumia jinsi gani anajiharibia maisha yake yeye mwenyewe. Hali hii iko kwa wengi sana na inasikitisha. Nilikuwa nasoma habari hii leo, ndio maana nimeona nikuletee video hii. Kuna mtu namuona ana tabia za ajabu, sio kwamba hajui kwamba ana tabia za ajabu, anajua, lakini jinsi ya kuzishinda zile tabia za ajabu hajui. Kuna watu anaingia kwenye, anapata kazi nzuri anaiharibu, anapata kazi, anapata mume mzuri au mke mzuri, ndoa haidumu, anapata mchumba mzuri, mambo hayadumu. Inakuwaje? Napenda nikwambie ndugu mtazamaji, ipo haja ya kuanza kujiangalia upya. Sio kwamba jambo hili haliwezi kushindwa, linaweza kushindwa, unaweza ukalishinda, ila iwapo unaona kwamba umejaribu sana njia mbalimbali, mambo mengi umejaribisha kumsaidia huyu mtu abadilike au wewe mwenyewe kubadilika, napenda nikwambie kwamba unahitaji msaada kutoka nje, unahitaji ushauri.
Unahitaji ushauri, ufahamu uchukue hatua zipi ili uondokane na hali ulionayo. Nilikuwa namwangalia baba mmoja mwenye umri wa miaka 55, nilikuwa naongea naye, akasema hili tatizo limenisumbua sana. Ana umri wa miaka 55. Sasa kwenye sayansi kuna kitu kinaitwa neurodiversity. Neurodiversity yani ni kwamba kwenye mfumo wako wa fahamu kuna vitu ambavyo havijakaa sawa na hujui jinsi ya kuviweka kwenye mpangilio. Inasikitisha sana sana. Sasa napenda nikwambie ni hivi, hali hii ya neurodivergent ambayo naizungumzia, neurodiversity, imetokea tokea utoto. Mtoto anapokuwa na wazazi, kuna mambo ambayo anayaona kwa wazazi. Kwa mfano, kumkaribia tu mtoto, kumkaribia tu mtoto, acha hilo, wewe ukoje au nini, vitu vidogo sana wazazi wanafanya, lakini hawajui ni jinsi gani vinawaathiri watoto. Kwa hiyo mtu anafika kwenye umri wa miaka 55, lakini akili yake iko kama ya mtoto. Kitu kidogo tu anaona kinamshinda, hana nguvu. Kwa hiyo unakuta wazazi wanakuwa wakali, wanaongea kwa ukali kwa watoto, au lugha wanazotumia kuongea na watoto wao zinawaharibu watoto kiakili, lakini hawajui hilo. Sasa kuna sehemu ya ubongo katika mwanadamu inaitwa hippocampus. Hii ni eneo ambalo linaweka kumbukumbu, na eneo hili liko karibu sana na eneo la kuogopa ogopa linaitwa amygdala. Vinashirikiana, vina interact. Sasa basi, wakati mtoto anakuwa, sehemu ya ubongo inayohusiana na reasoning, yani kupambanua mambo, inakuwa haijakamilika kukua. Hii inaitwa prefrontal cortex. Hii ukuaji wake unakuwa umekamilika kati ya miaka 22 hadi 25 ya umri. Ndio maana wataalamu wa sayansi wanasema kwamba mtu asiingie ndani ya ndoa chini ya miaka 22, ubongo wake unakuwa haujakamilika kukua. Sawa, tunasema miaka 18 ndio mtu amekuwa mtu mzima, lakini sayansi inazungumza sehemu ile ya kufanya maamuzi ya ubongo wa mwanadamu inakuwa imekamilika kati ya miaka 22 hadi 25. Sasa basi, huyu mtoto ambaye wakati yuko mdogo, ile hii sehemu yake kufanya maamuzi haijakomaa. Kwa hiyo inajaza kumbukumbu kwenye ile eneo linaitwa hippocampus, inajaza kumbukumbu za maumivu kwamba ukifanya hivi utapigwa, ukifanya hivi utakaripiwa, ukifanya hivi utafanya hivi. Kwa hiyo linaweka hizo kumbukumbu kwamba aha, kufanya hivi mama hataki, mama anasema hivi, mama anasema hivi, baba anasema hivi. Inajenga. Kwa hiyo unajikuta kuna mtu atakuwa muoga, ni mtu mzima kabisa, lakini ni muoga. Kuna watu anawakwepa, au unakuta ni mtu mzima lakini anaibu, hawezi akaongea mbele za watu, anaibu. Sababu alipokuwa mtoto ukitaka kuongea tu, nyamaza, acheni kelele. Unaweza kuona. Kwa hiyo unakuta kuna mtu anakuwa mkimya, sio kwamba yanayotukia hayaoni, anayaona, lakini anayaweka ndani. Kuna mtu hapendi kutembea tembea, hapendi kuwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi, kwa sababu anajiona nafuu nijifiche nisionekane kuliko niende nikaonekane alafu nikakataliwa. Hakuna mtu ambaye anafurahia kukataliwa. Kwa hiyo kuna mtu ataendelea kujificha ficha kwa sababu anajua akijichanganya changanya, kuna watu watamsema vibaya, watamkataa. Kwa hiyo utamlaumu, kwa nini huyu mtu anakuwa mkimya sana? Kwa nini huyu mtu hapendi kutembea? Kwa nini huyu? Utamlaumu, kumbe ni vitu ambavyo viko ndani ya akili yake vimeumbwa toka akiwa mdogo. Utamlaumu tu, hana nguvu ya kuvishinda, ni kama jinamizi limemkalia pale, uwezo wa kulishinda hana. Ndio maana Bwana Yesu, mfalme wa ajabu, mshauri wa ajabu, mwanamke mmoja akaletwa amezini, amekamatwa kwenye uzini, kwenye uzinzi. Wale wakuu wa dini wakasema sheria inasema kwamba apigwe mawe afe. Yesu akawaambia asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga mawe huyu mwanamke. Wote wakarudi nyuma wakakimbia. Yesu anasema hamjui huyu ni shida gani imempeleka mpaka kazini. Kuna nguvu kubwa imemkalia, ndio maana akaenda kazini, nataka kumuua. Nafasi unayo,